Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumsikilize kocha Jamhuri Kihwelo Julio, yeye anautazamaje mchezo huu na hasa kikiangaza kikosi chake cha Simba kilivyo hivi sasa.
Tunaitakia Simba heri, ifanye vizuri, tuweze kupata nafasi ya kupata ushindi katika hiyo mechi, na kama watu wote walivyokuwa wana imani ya Simba, wanachama na maana na wapenzi wake na viongozi wake as well, na kuhitaji kupata nafasi ya kufika mbali zaidi katika mashindano haya.
Naam.
Niseme tu kwamba mashindano ni magumu, hakuna mashindano rahisi, na wao ni timu nzuri, timu ambayo inacheza club champion. Mimi I don't believe kwamba timu inacheza club champion ukasema timu dhaifu. Ilifikaje pale? Kwa hiyo niseme tu kwamba tuna kila sababu ya watu wa huku kuiombea Simba ifanye vizuri, lakini wachezaji na wenzetu waliokuwa kule waweze kutoa jasho kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi na ile azma yetu itimie. Lakini kumbuka, baada ya mchezo huo tunarudi nyumbani kucheza na Raja Casablanca. Hiyo nayo sio timu ya kitoto. Tuna philosophy kwamba kila mtu anatakiwa ashinde kwake, sawa, lakini unashinda na nani? Inawezekana ukashinda na timu yenye jina kubwa kwa kipindi kile hawakuwa kwenye performance nzuri, lakini ukichukua Raja Casablanca ni timu nzuri. Kwa hiyo tunahitaji kujipanga vizuri kupata ushindi away, na tukikosa ushindi tupate sare, lakini kuja kupambana tuweze kushinda nyumbani na hatimaye tuweze kufikia ndoto au yale matarajio ambayo tunayafikiria.
Dhidi ya Horoya, Simba imesafiri ikiwakosa baadhi ya wachezaji wake kwa kutokana na majeruhi, na Saido Ntibazonkiza ni moja kati ya wachezaji ambao wanakosekana. Okra anakosekana katika mchezo huu. Unaonaje hasa ikizingatiwa kwamba Saido amekuwa na performance nzuri sana katika mechi za hivi karibuni tangu ajiunge na Simba?
Mimi filosofi yangu ni kwamba Simba imepata nafasi ya kusajili wachezaji wasiopungua 30, na waliowasajili kama sikosei, walimu watakuwa wameshiriki kwenye hilo zoezi, lakini na viongozi wao wazee. Sasa unapokuwa na wachezaji 30, manake tayari wote unawaamini. Huwa nasikia kitu kibaya sana, na hasa baadhi ya wapenzi na washabiki. Kwa mfano hapa katikati walikuwa wakimwandama Kibu Denis. Wakumbuke Kibu Denis ni mmoja ambaye alikuwa anafunga magoli ya mwisho mwisho katika ligi iliyokwisha msimu uliopita, akiwafunga na Namungo, timu ambayo mimi nilikuwa naifundisha, na kuweza ku equalize kupata 2-2 na kufanya Simba kupata pointi moja ya ugenini. Lakini huyo Kibu ndiye aliyefunga magoli mengi na kuifanyisha Simba kuwa bingwa.
Ndio.
Leo wanacheza haya mashindano. Tatizo la binadamu ni wale wanaokula kunde, lakini mla kunde huwa anatupa maganda anayasahau, lakini wale wanaoyaokota maganda kwenda kuyatupa ndio wanaweza wakayakumbuka. Kwa hiyo niseme, kwa kuwa tumesajili wachezaji wengi, mimi lile neno la kusema kwamba hayupo Ntibazonkiza, alikuwepo, hayupo kabla hivyo, na Simba alikuwa inashinda tena, ilikwenda kwenye group stage bila Ntibazonkiza. Sasa leo Ntibazonkiza kipi ambacho amekifanya cha kuweza kufanyisha kwamba eti kutokuwepo kwake Simba ikaruhusu wakati walikuwepo au kina Boko ndio waliofanya, naye kaja ku reinforce team, that's why inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tuwape moyo wachezaji waliokuwepo kule, waende wakafanye kazi vizuri, waende wakaipambanie Simba, na tuwape moyo wachezaji waliobakia ambao nao wana matatizo kwa sababu ni among the Simba players, ili wakipona warudi kuungana na wenzao wakafanya yale ambayo tunayatarajia. Sasa unaposema kwamba hayupo Ntibazonkiza timu itafanya vibaya, haya Ntibazonkiza kafa, binadamu yule, Simba haitocheza. Hebu tuangalie Mwalimu Nyerere yuko wapi? Ndiye aliyetoka kuwa rais wa kwanza wa Tanzania aliyeipatia uhuru nchi hii, lakini alijiuzuru yeye mwenyewe. Leo Nyerere angekuwepo mpaka leo tungempigia kura, hata kama angekuwa anatembelea magongo, lakini kwa jinsi alivyoifanya nchi hii kuwa, lazima angechaguliwa.
Naam, ni kocha Jamhuri Kihwelo Julio, na nyota wa zamani pia wa timu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Maoni yake kuhusiana na Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya Horoya.
Wenyewe kwa la tabasamu. Saido takwimu zake Simba tokea alivyojiunga nao zinaridhisha, ni nzuri sana.
Za moto
Mechi 4 za ligi, mabao 6, assist 2. Hiyo ni ishara tosha kabisa kwamba tayari alishatengeneza kitu ndani ya kikosi cha Simba, si ndio Nasri?
Kwenye mechi chache ameonyesha kwamba ana uwezo wa kuisaidia Simba kwa kiasi gani. Takriban michezo minne hiyo kuhusika kwenye magoli 8 ni idadi kubwa sana ya magoli hayo. Takwimu ya magoli 2 kwa kila mchezo. Na kila mtu anafahamu ubora wa Saido, wala haina haja ya kuanza kumzungumzia tena sana kwa kutumia muda mrefu. Akiwa uwanjani unajua nini ambacho anaweza akakupa. Mbali na experience yake na uzoefu wake, Lakini unajua kuna goals na assist ambazo anaweza akazichangia anapokuwa uwanjani. Yeah.
Job, angekuwepo kwenye kikosi chako bila shaka angekuwepo.
Saido. Hiyo ni given. Yaani hiyo ni pai kabisa, wala haina mjadala wowote. Angeanza, lakini kwa sababu anakosekana basi timu inabidi iende bila yeye.
Kabisa.